Ni kama jiji limeamka sasa kwa upande wa soka hapa nchini Tanzania, ikiwa ni baada ya kiwango alichokionyesha mchezaji mpya wa Young Africans Bernard Morrison, ukiwa ndo awali kabisa mchezo wa pili anaucheza, mmoja ukiwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida, lakini wa pili ukiwa ni dhidi ya Tanzania Prison kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Na baadhi sasa ya watu wameanza kuibua gumzo na klipu zinazosambaa mitandaoni kwa sasa ni kuhusiana na wanaomfananisha na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka alijiunga na Simba msimu 2018 na 19, ambaye naye pia ameonyesha maajabu mengi sana tangu kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Lakini nyota huyo Mzambia Clatous Chota Chama ndiye mchezaji wa nafasi ya kiungo mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kufunga ndani ya timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako Chama amefungia Simba mabao 17 katika mashindano yote tangu alipojiunga na timu hiyo Julai 2018. Mabao hayo ya Chama ni mengi zaidi ya yale aliyofunga kiungo Mnyarwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima katika misimu 8 aliyocheza nchini. Unampa maksi ngapi hapa Clatous Chota Chama sasa? Na kwa hao ambao bado wanaendelea kumfananisha na mchezaji Bernard Morrison ambaye ndo kwanza amecheza michezo miwili, wakipagawishwa na vyenga na vitu vichache alivyofanya katika michezo miwili ambavyo kwa mahakika kwa mrengo wa soka bado unaweza ukasema hajafika kwenye ile level ya kwanza sasa kumchambua na kuanza kumfananisha na baadhi ya wachezaji ambao wamecheza misimu kadhaa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunatazama kidogo kuhusiana na watu hawa wawili katika uchambuzi wa kina, lakini pia nikianza na engo ya kumtazama pia Clatous Chota Chama na baadaye pia kumtazama Bernard Morrison kuweza kuona kwa uchache kuhusiana na karia yao, lakini pia mengine mbalimbali ambayo wamefanikiwa kuyafanya kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Simba walifanikisha kuweza kumsajili na kuimarisha safu yao ya kiungo, kuweza kumsajili Chama ambaye pia alikuwa nahodha wa Lusaka Dynamos ambako alitambulishwa na rais wa klabu hiyo ya Simba Salim Abdallah Try Again mbele ya kocha mpya ambaye alikuwa ni Mbelgiji Patrick Aussems ambaye sasa hayupo tena. Chama alikuwa mchezaji mpya watatu wa kigeni baada ya beki wa Ivory Coast Serge Pascal Wawa na mshambuliaji kutoka Rwanda mwenye asili ya Uganda Meddie Kagere pamoja na Dynamos na timu nyingine alizowahi kucheza. Chama ambaye ana umri wa miaka 29 sasa na nane, umri wa miaka 29 ni Etihad ya nchini Misri alikuwa kucheza pia Zesco United, lakini Nchanga Rangers pamoja za huko Zambia. Pia ameungana ama aliungana na Wagana beki Asante Kwasi, kiungo James Kotei kipindi hicho na mshambuliaji Nicholas Gyan na Waganda Emmanuel Yano Luoki, Juuko Murshid, Laudit Mavugo na Mnyarwanda Kizima na Fadhili Niyonzima wakati akijiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Wakati akisajiliwa ilikuwa ni 2018, wakati huo akionekana mmoja kati ya wachezaji waliokuja kuipa msaada katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na muda aliokuwa ametua klabuni hapo wakiwa na uhitaji mkubwa wa aina ya kiungo kama yeye, ambako Chama huripotiwa kuzaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1991 na ni mchezaji wa soka wa Zambia, taifa la Zambia. Chama alisaidia Zesco United kufika nusu finali ya kombe la mabingwa CAF kabla ya kusaini mkataba wa miaka 3 na Al Ittihad ya Misri. Na hivyo mwezi Februari 2017 Chama alicheza ambaye alichezea Lusaka Dynamos Football Club kabla ya kujiunga na klabu ya Simba iliyopo nchini Tanzania mwaka 2018 na mpaka sasa mwaka 2020 bado yuko na klabu hiyo. Kumekuwa na vuguvugu tangu sasa kutua kwa Bernard Morrison ambaye alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili katika klabu ya Young Africans kufananishwa na Clatous Chota Chama ambao wanasimba hupenda kumuita mwamba wa Lusaka ambaye amefanya makubwa kwa wao na amekuwa na msaada mkubwa kama alivyokujuza, na ni miongoni mwa viungo wachache alifunga magoli mengi katika muda mchache kwa Tanzania, hata ukilinganisha na misimu 8 aliyocheza Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, unapandwa mpira kwenye mechi kweli, Zambian midfielder maestro Clatous Chota Chama, hebu niondolee takataka hapa. Mtu hajawahi kuitwa hata timu yake ya taifa, unamfananishaje na kapteni wa Zambia?
Akaandika neno moja ambalo sitolisoma. Baada ya hapo akaweka picha nyingine tena ambaye inamuonesha Chama akiendelea kuonyesha vitu vyake, lakini hapa akiwa ni Shaiboub akiandika mpira haupandwi katika move, sio upo peke yako, unafanya uchale, alafu Manduza Football Club wanashangilia. Ikitokea kwetu mchezaji kaupanda mpira peke yake bila sababu, ataenda kucheza Mnyela United. Yaani unajihisi mpira kisa mazuzu wafurahi. Mwamba Shaiboub, hii fanya tena na tena, wewe ni moja ya sababu na mzee Meko kama buku hivi. Lakini pia akaweka video nyingine tena inayomuonyesha Chama akionyesha madude yake kwenye michezo kadhaa, akaandika Waarabu huwaita failasufi, Waingereza huwaita magesho, wa Korinto huwaita resipento, Wanzabe huwaita esfento na Wabongo huwaita mafundi. Ha ha ha. Akaandika Clatous Chota Chama ni binadamu na nusu. Moja kati ya vitu anavyoviandika Haji Sunday Manara akiwa ni ofisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako anafanikiwa kuwa miongoni mwa viungo hatari zaidi kutokea Tanzania, ambaye amelicheza soka hapa nchini kwetu Tanzania na kuonyesha kiwango chake kikubwa katika soka hili la Tanzania tangu msimu wa 2018 na 19 ambako alifanikiwa kufanya hivyo, ikiwa tu mara baada ya kuweza pia kutengeneza ile safu ya kiungo bora zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Na kipindi hichi ambacho amekuja mchezaji Morrison akitajwa moja ambako anadaiwa kuwa na miongoni mwa viungo wenye akili kubwa, ufundi mwingi. Jambo gumu zaidi kwa mabeki msimu huu ni kukabiliana na winga mbishi asiyogopa. Lakini pia Luki Emai baada ya vichapo viwili hatimaye amepata jibu plan na sahihi ya kuanza kuangalia aina ya wachezaji anaokutana nao. Siku Balama akielewa vyema majukumu yake, Yanga itakuwa imara zaidi inavyokuwa mstari wa kati. Adolf Richard kwa plan iliyokuwa nayo leo ishangaza kwa nini alichagua kumtumia Mkandala katika mchezo huo. Niyonzima show ilimfanya Morris muziki ulitua Nio anaonesha uzoefu wake, ubora wake alivyotesa Prison katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Man of the match kwenye pambano hilo ni Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, wala hakutajwa kuwa Bernard Morrison. Unadhani kwa nini? Na unaweza pia ukachangia hilo, tukaweza pia kulizungumza kisoka kidogo kuweza kuona tofauti. Lakini pia ni sahihi unadhani kwa michezo miwili aliyocheza Bernard Morrison kufananishwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amedumu kwa misimu kadhaa sasa tangu msimu wa 18 19, sasa ni msimu wa 19 20 akiwa bado anaendelea kupambana na kuonyesha uwezo wake mkubwa, na ni miongoni mwa viungo wachache aliyofunga magoli mengi sana katika msimu ama misimu ambayo ameweza kudumu, lakini pia akimzidi hata namzungumzia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye ameitumikia ligi ya Tanzania kwa misimu takribani 8, kikipiga Young Africans, kipiga Simba na mengine mbalimbali, ambako Bernard Morrison tangu ajiunge na Young Africans amecheza mechi 2, assist 3, goli 1, katembea juu ya mpira mara 4. Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa sasa. Nadhani ni muda sahihi wa kumfananisha na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kwa mahakika ameweza kudumu kwa muda fulani na ameweza kufanya maajabu yake ambayo yanaweza kuandikwa. Sasa kwa mechi hizi mbili nadhani ni wakati sahihi wa kuweza kulizungumza hilo, ambako pia ninasoma maoni ya baadhi ya watu pia ambao wameweza kuyaacha kupitia hapa, na baada ya hapo unaamua wewe sasa kwamba kipi kinafaa zaidi kwenye hilo ambalo utakuwa unaliandika kuendana na namna unavyofikiri kwamba yafaa pia kuweza kuliweka bayana, ambako Chama amekuwa akipata nafasi chini ya kocha Sven Vandenbroeck, ambako pia aliipata chini ya kocha namzungumzia Patrick Aussems, alipata nafasi nzuri sana na ndio kwa alikoanzia kwamba ndiye mwalimu aliyemsajili na akaweza kutua Tanzania na kutengeneza mazingira mazuri ambayo kwa hakika yanaweza kumweka kwenye rate nzuri sana mchezaji huyo wa Zambia ambaye kwa kiasi kikubwa Ameendelea kuwa miongoni mwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka nenda rudi, kutokana na uwezo wake mkubwa, namna ya kuchezea mpira, namna alivyowasaidia pia Wekundu hao wa Msimbazi Simba kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mengine mbalimbali. Una nafasi pia kuweza kuiacha maoni yako kuhusiana na mfanano ama namna ambavyo unawatazama wachezaji hawa wawili. Lakini Manara mwenyewe, ofisa habari na msemaji wa klabu ya Simba, ameyamaliza hayo na akasema usimfananishe Chama na hao wajinga wengine ama huo uchafu mwingine, kitu ambacho pia huenda nayo ukawa na maoni yako binafsi, ikiwa hayo ni maoni yake akiwa ameweka clip video mbalimbali. Na pia unaweza ukaandika maoni yako kuendana na ushahidi ulionao, lakini pia ukaandika hayo kutokana na kile ambacho umekitazama kwa wachezaji hao wawili. Lakini pia baada ya hapo mimi nikwambie nitayasoma maoni yako kutokana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, lakini pia ikiwa na wakati mzuri sana kuweza kuyapitia vizuri. Niendelee kutoa pole kwa wapenda michezo, lakini pia NBA basket ulimwenguni kwa kuondokewa na legend mchezaji wa kikapu maarufu duniani Kobe Bryant ambaye amefariki dunia kwa ajali ya ndege Marekani, ambako amefariki ama mauti huo umemkuta akiwa na mwanae binti yake wa miaka 3 Gigi, ambako hadi umauti Kobe aliwahi kukipiga wa kikapu kwa miaka 20 katika timu ya Los Angeles Lakers kwa kufanikiwa pia kuwa mfungaji namba 4 katika rekodi ya wafungaji bora wa muda wote wa ligi ya kikapu huko Marekani NBA. Ameacha mke na watoto watatu, ambako mtoto wake mmoja amefariki akiwa naye kwenye ajali hiyo ya ndege ambayo imeweza kumkuta akiwa kwenye ndege binafsi, ambako katika historia kidogo nimeweza kuletea na endelea kuifuatilia pia kupitia hapa Dream Online TV, na uchambuzi mwingine wa kina utakujia kupitia hilo. Baada ya hapo pia una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako kuhusiana na chochote ambacho umekisikia kupitia taarifa hii ambayo nimeweza kukuletea hapa. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri utakavyokuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa Dream Online TV. Nikutakie wakati mwema wa ufuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo moja la Kevin Novati. Na baada ya hapo tukaendelea kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni kwa siku hii ya leo. Ni chosen siku nyingine tano ambayo imechaguliwa Monday Motivation na vingine mbalimbali unaweza ukaviandika pia kupitia hapa, na baada ya hapo hakikisha una subscribe ili kuwa sehemu ya familia kubwa inayopokea taarifa mbalimbali za kimichezo kote ulimwenguni, hususan tukijikita hapa nyumbani. Ni Chama pamoja na Bernard.